Tuko katika eneo hili ambalo nyumba zinavunjwa na sasa tuko na mama mwenye nyumba ambapo nilikuonesha awali nyumba yake ikiwa inaanza kubomolewa. Tuongea naye tueleze machache nini kinaendelea na ni kitu gani kiko katika maeneo haya ya Vikawe Bondeni. Naam, habari za sasa hivi mama?
Sama kwanza hapa sio Vikawe Bondeni. Hili ni eneo Kimele, Mapinga. Sawa, lakini sio Vikawe Bondeni.
Naam, na pole sana kwa tukio ambalo limewakuta asubuhi ya leo.
Asante.
Naam, labda unaweza kutuelezea ni nini ambacho kinaendelea katika eneo hili lote?
Katika eneo hili mimi hapa kwa nyuma tumehamia hapa kama tuna mwaka kama miwili hivi. Tukakuta noti imebandikwa kwamba ex bomoa ndani ya siku 14. Tulijitahidi kupambana mahakamani, tukaenda kuweka zuio ili tupambane na mwenye eneo aliyokuwa anasema kwamba ni eneo lake. Baada ya hapo kweli tulipambana naye, yeye alisema kwamba hili ni eneo ni la Vikawe Bondeni, lakini sisi tuko Mapinga Kimele. Kwa hiyo tukaendesha kesi ndani ya mwaka mzima na hukumu imetoka nadhani mwezi wa 12 tarehe 30, tarehe 28 nadhani kama kitu sikosei, kwamba eneo hili lisibomolewe na sisi ni wamiliki halali wa hili eneo. Sasa leo asubuhi nimetoka kusali jumuiya, nimefika niko na watoto wengine wamelala ndani, nikaona watu wanaruka ukuta, fungua geti, fungua geti, nikawauliza tufungue geti nyinyi wakina nani? Fungua geti, nikaona watu wameruka ukuta, wameingia ndani, wakakutana na mimi, wakaanza kunikaba. Walivyonikaba, wewe tufungulie geti. Nikamwambia mimi siwezi kufungua geti, sijui nyinyi ni nani. Sisi ni usalama wa taifa, tufungulie geti, tumekuja kubomoa nyumba. Nikamwambia kama mnakuja kubomoa nyumba, mnabomoa nyinyi kama kina nani? Usalama wa taifa hawezi kuvunja nyumba kama mnavyofanya nyinyi. Wewe usharuka ndani, ushaanza kutoa vitu, kubomoa kama unavyoona. Nikachukua mtoto nikatoa nje, wengine wakaendelea kuruka ukuta, wakavunja, wakasema lazima waangushe hii nyumba yote. Basi sisi tukawaacha, nikamwambia lakini sisi mbona tuna hati ya kutobomolewa nyumba na ya mahakama. Yule kaka akaja kunikaba, akaniingiza kwenye gari, akaja mwingine naye akanikaba, akanilalia. Nimepiga kelele, watu ndio wakafika, basi wakawazuia wale watu wasiendelee kunikaba, walikuwa na mgambo wao. Akaambia usimpige, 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 wakatoka. Wakatoka, usichukue video, usichukue video. Nyewe bomoeni, mnachelewa, mnachelewa, mnachelewa. Mimi nikawa nawasiliana na mume wangu, ndo kufika. Ndo wameweka na polisi wamefika, wamewazuia, wengine wao wamekimbia, walikuwa wanavunja, na wengine wamechukuliwa na kupelekwa kituoni.
Na labda ukiliangalia labda nyumba yenu wewe na mmeo ina thamani ya kiasi gani kwa haraka haraka?
Kwa kweli kwa haraka haraka roughly karibu milioni 78 ukiachilia vitu vilivyopo ndani.
Na ni vitu vyote vimetolewa ndani.
Wametoa, wamevunja. Wao ndio walikuwa wanatoa, sio sisi. Wao ndio wametoa kwa kweli. Waliniambia nisishike kitu chochote, wao wanatoa kila kitu, wametoa, lakini kwa kuvunja, kwa kufanyaje, kulikuwa kuna maji, kuna soda, wanatoka wanakunywa, wanafanya nini. Kwa hiyo exactly labda wao wamefurahia.
Huyu ni mmoja wa wamiliki wa nyumba ambazo zilianza kubomolewa na ikiwa iko barabarani kabisa. Tumekuonesha nyumba ikiwa inaanza kubomolewa na sasa tayari mkuu wa kituo maeneo haya amekuja na kusitisha zoezi hili la bomoa bomoa na kuwachukua ambao walikuwa wamekuja na mamlaka ya kubomoa eneo hili hapa. Tutaendelea kuletea taarifa zaidi, lakini hii ni nyumba ya awali ambayo inaonekana imebomolewa katika eneo hili hapa. Ni takriban eneo lenye ukubwa wa ekari 12 na nyumba zote zilizoko katika maeneo haya zinatakiwa zibomolewe. Ni eneo ambalo linamilikiwa na mtu mmoja eh?
Hapana, tuna maliki tofauti tofauti, kila mtu
Nasema ambaye anamiliki ile eneo ambaye anadai nyinyi mmevamia ni mtu mmoja au ni watu wangapi?
ni mtu sijui, yani kwa kweli exactly, ila yeye alisema tu kwamba kwanza hakutushtaki sisi, alishtaki watu wengine. Kwa hiyo sisi sio washtakiwa exactly. Yaani sisi hajatushtaki, yeye alishtaki watu wengine ambao hatujui, na alisema watu wanaokaa Vikawe Bondeni. Sisi sio Vikawe Bondeni. Kwa hiyo katika ile hukumu ilionekana kwamba sisi sio watu walengwa wa lile eneo, halafu vile vile na eneo lenyewe sisi hatuhusiki nalo.
Na tutaendelea kukuletea update. Niko na kameramani wangu Ramadhan Juma mpaka mwisho wa tukio hili hapa.